Kawa, nashukuru Mungu.
Kinyonge sana.
Sasa tuna tukio zito, lazima tuna tukio zito Kariakoo hapa. Kwa hiyo lazima kidogo tempo ifanye nini? Ishuke. Kwa sababu wale ndugu zetu wamepata na matatizo, kuna kaka zetu, kuna ndugu zetu mle. Kwa hiyo lazima kidogo tempo ifanye nini? Ishuke, lakini sio sababu ya kufanya shughuli zingine zisiendelee na masuala ya michezo tushindwe kuongea, tutaongea. Na tunazidi kuwaombea ndugu zetu waliopata matatizo, Mungu awasaidie.
Mandala. Na mitandaoni niliona ukizungumza ukifurahia Miguel Gamondi baada ya kutangazwa kuondoka na kocha mpya ametangazwa pale Yanga, Ramovic, German machine hii. Kwako wewe hili unalionaje kuondoka kwa Gamondi Yanga? Umefanya haraka sana.
Mpira ni mchezo wa wazi na kizuri kinajionyesha, si ndio? Mimi siku zote naamini mpinzani wako ili umshushe lazima vizuri viondoke, si ndio? Kweli ukimwangalia Gamondi kwa jicho la tatu ana utofauti mkubwa sana na huyu kocha mpya aliyokuja kisivi, lakini hatuwezi kujua kwa sababu mpira ni kamari. Inawezekana kweli, kwa sababu hata Nabi alivyokuja alikuwa CV yake ilizishi, lakini akabadilisha timu. Lakini Nabi kipindi anakuja alikuta Yanga ina wachezaji wazuri ambao wana uwezo mkubwa, si ndio? Namuonea huruma huyu, anaitwa nani jina lake? Huyo si Movic, si nani huyo huyo, hamna shughuli mle bwana, hamna mashine.
German machine. Ukisema German machine
Sikiliza, huyu kocha anamuonea huruma, anakuja Yanga, Yanga ikiwa wachezaji wake wameshuka kiuwezo. Tofautisha na Nabi. Nabi anakuja Yanga wachezaji wana nini? Wana passion, si ndio? Huyu anakuja wachezaji wamefanya nini? Wameshuka kiwango. Kwa hiyo yani Yanga sio swala la kufurahia, ni swala la kuomba Mungu. Kwanza amefanya haraka kumfukuza huyu nani huyu?
Gamondi.
Gamondi. Hii haraka walioifanya kwetu, kwa upande wetu sisi wana Simba au wapinzani wakubwa wa Yanga, kwetu sisi ni furaha. Tena furaha sio furaha ndogo, ni furaha kubwa, si ndio? Kwanza ndio rasmi Yanga amewacha ubingwa rasmi yani.
Eh?
Rasmi Yanga amewacha nini? Ubingwa.
Ubingwa gani?
Wasiutarajie tena ubingwa wa ligi kuu, wasitarajie. Na wakitoboa makundi kwenda robo finali, nisikilize wewe, hebu sikiliza.
Unamuongoza kwa pointi moja. Bado mechi nyingi sana.
Yanga alimpita Simba pointi ngapi? Kabla imoja mimi kuongoza alitupita pointi ngapi? Pointi 5. Yaani tukiwa sawa hivi michezo katupita pointi 5, na Ally Kamwe alifika mbali. Alisema ukiona mtu anaongoza ligi ujue Yanga hajacheza. Muulize Ally Kamwe mechi gani hajacheza sasa hivi. Sasa akisema, alisema kwamba ukimwona mtu alizipoteza ndani ya wiki moja pointi 6 kazipoteza ndani ya wiki moja, na kwa timu inayofight ubingwa yoyote haiwezi kupoteza pointi 6 kwa haraka hivyo. Sasa hivi huwezi kusema Man City anagombea ubingwa England, utakuwa hujui mpira. Hauwezi ukasema Man City anagombea ubingwa kwa rekodi za msimu ulioisha, na hauwezi kusema Yanga anagombea ubingwa kwa rekodi ya msimu ulioisha, si ndio? Kwa sababu msimu ulioisha Yanga alikuwa na uwezo kupoteza pointi 6 mfululizo, alikuwa na kikosi kizuri, si ndio? Tupige mahesabu ya mpira sasa, kwa sababu mpira mahesabu, sio unaongea tu mahesabu ya mpira hauna. Tupige mahesabu ya mpira. Msimu ulioisha mechi 10, Yanga alikuwa na pointi ngapi mechi 10? 3 mara 10. Maana alishinda mechi zote 10, 3 mara 10. Nisikize vizuri, Aziz Ki namba 10 alikuwa anacheza winga pembeni pale Yanga. Mechi 10 alikuwa na goli ngapi? Alikuwa na goli 7. Msimu ulioisha huo, mechi 10 msimu ulioisha Yanga alikuwa na goli ngapi? Ana goli 30 na turudi sasa hivi. Ili tunapoongea kwamba Yanga imeshuka uelewe tuna fact sisi. Si ndio? Sasa hivi mechi 10 Aziz Ki ana goli 1. Yupo kitambaa tu huko anakesha kitambaa na shisha. Ana goli hilo moja. Mechi 10 sasa hivi Yanga ana goli 14. Kafungwa goli 4. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo tunapoongea Yanga imeshuka lazima tuelewe imeshuka kwa mipango gani kimahesabu. Nakupa siri ambayo hujaipata kokote kwa nini Gamondi kaondoka. Nakupa siri sasa. Hii mpya.
Nipi?
Exclusive news.
Wewe unajua unakaa kwenye vikao vya management ya Yanga.
Ah, sisi watu wakubwa bwana. Si watu wa ndani sisi. Sisi tupo ndani kafu tupo kila sehemu sisi tupo. Kafu tupo. Yanga yenyewe si habari sisi tunazo.
Sababu gani kamtimua?
Wewe unajua sababu?
Ipi?
Na nani?
Gamondi.
Gamondi alimpiga marufuku engineer. Gamondi alimpiga marufuku engineer. Sitaki uje kwenye kambi yetu kwa sababu wachezaji watakuzoea wewe na kutokutuheshimu sisi nani makocha.
Avic Town.
Engineer akamuelewa akasema sawa.
Akukabidhi wewe timu hiyo, nidhamu kila kitu wewe. Huu msimu anashangaa wachezaji anaona klabu ipo huku ipo huku, nidhamu hamna kwenye timu, timu inashuka kiwango. Ndio ibidi aitwe Gamondi. Wewe ulisema nikuachie timu. Kipindi naisimamia mwenyewe timu na kuja ngazi kwa ngazi timu kwa inafanya vizuri. Mbona nimekuachia timu ina drop na wachezaji wanajiachia? Kina Mkude anakutwa kwa Kinondoni, si basi siki kitambaa cheupe, si wapi wapi, umeelewa? Hiyo ndio sababu kubwa. Yanga hajafukuza kocha kwa sababu ya mechi hizi mbili kupoteza. Kipindi sisi tunazungumza kocha anaondoka, tuko tunamaanisha tunajua. Si mpira Tanzania tunaujua, tunafuatilia. Unaelewa vizuri? Huyu kocha kwa anaondoka lazima aondoke kwa sababu kataka yeye asimamie timu, timu imemshinda nidhamu. Na yeye mwenyewe ni mtu wa kuruka majoka. Yaani yeye kocha mwenyewe mtu wa majoka. Anashindana tu na wachezaji. Umeelewa vizuri? Hiyo ndio sababu kubwa Yanga kufanya nini? Kudrop. Kama unakumbuka kuna Simba moja ya msimu huo, kuna misimu kama mitatu ya nyuma hivi. Simba tulichezaga na Bandari kombe la Sport Pesa kama unakumbuka. Wachezaji wa Simba walikutwa mabao kwa nalewa huko Kunduchi kwa Ununio huko. Asubuhi kesho mechi, wachezaji wamelewa uwanjani. Tumepigwa na Bandari sisi. Kwa hiyo kuna muda starehe na wachezaji wa mpira, kuna kipindi watakuwa waziache wacheze nini mpira, si ndio? Kwa hiyo wakubali wasikubali, Yanga msimu ameshuka na ubingwa wa usahau. Hawezi kuchukua ubingwa. Ubingwa wa usahau. Yanga sasa hivi wajitafute, na sio Gamondi tu kuondoka, kuna watu wengi watakuwa waondoke pale Yanga ili Yanga irudi kwenye mstari.
Kama nani mwingine
Kwa maslahi ya Yanga kuna watu wengi watakuwa waondoke pale Yanga.
Kina nani?
Aziz Ki aondoke.
Eh?
Aziz Ki aondoke, aondoke.
MVP wa msimu
MVP una goli moja kwenye ligi. MVP wa nini? MVP wa Ivory Coast unamjua?
Huyu Aziz Ki ambaye wewe msimu ulikuwa unamtaka.
Nisikilize kwanza, ili uitwe MVP ujieleze msimu ujao. Yaani uthibitishe MVP wako. Nakumbuka kipindi kile Chama anachukua MVP, msimu uliokuja anajieleza. Mimi MVP msimu ulioisha naendeleza namba zangu. MVP umechukua msimu ulioisha.
Kwani ligi Mandala imeisha?
Wewe mahesabu wewe mpira mimi naongea kila siku, mpira ni science babu. Science, mpira ni science. Unaelewa vizuri? Mpira ni science and mathematics. Lazima hatukupigi tu mahesabu ati kisa msimu ulioisha ulicheza vizuri na msimu huu, mahesabu ya msimu ulioisha tukupige msimu huu. Hakuna mpira hivyo. Aziz Ki alikuwa MVP msimu ulioisha, msimu huu Aziz Ki unamuona kabisa katoka nje ya reli. Hakuna mchezaji pale.
Mbali na Aziz Ki mwingine nani?
Mwingine wa kuondoka pale Yanga, Pacome yeye atathminiwa aondoke. Pacome za position gani Yanga? Pacome za position gani? Kazi ya Pacome unaijua pale Yanga? Pacome kazi yake kutengeneza nafasi, si ndio? Aziz Ki, maana mpira ni utaalamu, si ndio? Kila mtu ana kazi yake, ana kazi ya kwanza na kazi ya ziada. Aziz Ki kazi yake ya kwanza kutengeneza nafasi. Pacome kazi yake ya kwanza kutengeneza nafasi, kushinda swala la pili. Pacome msimu toka uanze mechi 10 katengeneza nafasi ngapi? Yanga pale. Nafasi ngapi kazitengeneza? Hii unielewe, umemwona Charles Ahoua namba 10, kazi yake kutengeneza nafasi. Katengeneza nafasi 4, kashinda goli 5. Ana mchango na timu, kahusika kwenye magoli mangapi? Magoli 9. Kwa hiyo Yanga sasa hivi wajitathmini, wasete mpira mazoea. Watumie roho ngumu kama alivyomtoa Gamondi, kuna watu pale waondoke. Mpaka ndani ya uongozi kuna watu waondoke pale. Mpaka ndani ya uongozi. Wasipofanya hivyo, ubingwa atausikia kwenye bomba, msimu ujao atasikia tena. Sisi imetukuta Simba. Tulikataa kukubaliana na ukweli kwamba kweli sisi tulishuka kiwango, ila kwamba tukubali ukweli. Tumekuja kugundua ukweli msimu huu, na ndio maana unaona Simba imefanya operation. Umeona operation ya Simba iliyofanyika, watoto wadogo tu pale Simba ba. Hamna mzee pale, watoto. Yaani Simba msimu huu inaoanza ukiangalia benchi unakufa. Kapombe anakaa benchi, hamna shida. Shabalala anakaa benchi, hamna shida. Yaani Simba msimu huu, msimu uliopita unaweza kumweka Shabalala benchi? Wewe mniambie wewe unafuatilia mpira. Msimu ulioisha Simba unaweza kumweka Shabalala benchi? Anacheza nani?
Cheza Israel Mwenda.
Wewe unaongea mpira unaojua. Lakini sasa hivi angalia. Shabalala kama mechi 7 hayupo, sasa tuna shida. Kuna noma anapita pembeni.
Mechi kadhaa alikaa benchi, lakini Israel Mwenda alicheza vizuri tu.
Wewe anapita tu pembeni. Wewe usifanyishe Simba hii na msimu uliopita. Simba sasa hivi inapiga mpira compound of football. Compound unajua.
Ndio mpira gani?
Tunashambulia wote, tunarudi wote compound. Na wewe vizuri, yaani tunashambulia, tunarudi wote. Mpira muunganiko.
Alafu kuna pia linaitwa physical football. Physical football unalijua? Heat capacity, wachezaji wanaiti wale. Wanakuwa na moto wanaiti. Alafu kuna muda sikiliza mpira, sikiliza utaalamu. Mchezaji akiita anakuwa na joto, alafu kuna muda kuna passes zinaitwa transformation passes zinapigwa katikati hizo. Mtaalamu.
Nani anazipiga hizo?
Wewe unasema mwangalie kocha wa Simba, yule kocha wa Simba, nisikilize vizuri. Yule kocha wa Simba ana CV kubwa. Man City ilimtaka yule kocha yule msimu ulioisha.
Man City ipi?
Hii unajua wewe imemtaka yule kocha. Alafu yule kocha nafasi alikuwa anacheza uwanjani, alikuwa anacheza nafasi ya kiungo. Kocha wa Yanga anamleta sasa hivi, nafasi yake ilikuwa golikipa. Huyu kocha mpya wa Yanga alikuwa anadaka kipa. Kocha wa Simba alikuwa anacheza kiungo. Kwa hiyo kitaalamu na kufundisha hata wewe mdogo wangu. Ukiwa unatafuta kocha, unaangalia kwanza timu yako ina udhaifu gani. Yanga ina udhaifu ushambuliaji. Kwa hiyo unamtafuta kocha, unamfuatilia asili yake anacheza wapi. Sisi Simba tuliangalia kocha, shida yetu ilikuwa katika nini kiungo, na ndio maana tumemleta yule Fadlu, alikuwa anacheza namba 10, namba 10 pase. Ndio maana kaja Simba. Sasa unaona Simba anacheza mpira, wao wanamleta kocha ambaye anacheza golikipa. Lazima tuongelee Yanga kwa sababu huwezi kumsifu Mungu bila kumlani shetani. Unapomsifu Mungu tunasikia Waislamu, mimi nasi sisi na shetani unajua.
Kwa shetani nani?
Huwezi kumsifu Mungu bila kumlani shetani.
Kwa shetani
Kwa hiyo huwezi kuongelea Simba usilani Yanga.
kwa shetani nani hapo?
Lazima Yanga tuilani.
Shetani nani hapo?
Mimi ushaelewa tayari. Lazima tuilani Yanga. Na mimi nafurahi Yanga anapofanya vibaya kwa kweli. Asilimia jinsi ninavyoipenda Simba na jinsi ninavyoichukia Yanga. Simba naipenda 40%, Yanga naichukia 60%. Kwa hiyo hata leo kama nikaanza kuipenda Simba, sintokuwa shabiki wa Yanga. Leo hii niache kuipenda Simba, sintokuwa shabiki wa Yanga.
Lakini wapo waliosema hivyo hivyo, mwisho wa siku akaja Yanga.
Kwa sababu ninayo. Niulize sababu.
Sababu gani?
Ni timu inaongozwa kwa hisia, si kiuweledi. Timu inaongozwa kihisia. Huyu Gamondi anafukuzwa kwa hisia. Nisikilize vizuri, si kiutendaji. Kiutendaji Gamondi sio cha kufukuzwa. Unanielewa vizuri mdogo wangu? Kiutendaji Gamondi sio kocha kufukuzwa, ila kihisia ndio wao wamemfukuza.
Mandala, hivi siku ikitokea Fadlu Davids akiondoka Simba na viongozi wa Simba wakisema sasa tunamleta Gamondi, wewe utakuwa tayari kumpokea?
Kwanza hiko kitu hakiwezi kutokea hata siku moja. Nisikilize. Yule kocha, wewe nikupe siri ya Simba sasa tunaoifanya. Simba baba kukutafuta kukutaka, tunakufanyia research miezi 6, tunakufuatilia. Hatutaki kurudia tena makosa. Na ndio maana ile Simba ukiitathmini, utafuta mchezaji mbovu huwezi kumuona pale Simba. Nikikwambia tafuta mchezaji mbovu Simba umpati. Umpati pale Simba mchezaji mbovu. Tushabadilika. Juzi nimeenda kuangalia mechi ya KMC na Simba. Juzi hapo mechi ya kirafiki nimeenda kuangalia. Kuna mtu kwa hajacheza mechi yote nimemwona juzi Mpanzu. Mabeki wajiandae baba, msiba umeingia. Msiba mpya umeingia. Mabeki wajiandae baba, ule msiba. Yule Mpanzu, ule msiba. Na hapo bado taarifa mpya nakupa, watu wanaenda chini kwa chini wanamtaka Kizumbi. Watu wanamtaka Kizumbi, unamjua Kizumbi? Wanamtaka. Mo anasema afe mtu afe wote, Kizumbi anakuja.
Kizumbi tena
Pembeni Kizumbi, pembeni Mpanzu. Kazi wanayo msimu. Hapo mbele kule.
katikati ya tebo.
Mbele kule Ateba, nyuma Chaziau hapo.
Mukwala
Hapa nyuma sasa nisikilize, Mkwala bench. Mkwala anaanzia bench hapo.
Mutale,
Bench. Kibu bench. Yaani hiyo Simba msimu huu, yani dirisha dogo, watu watakimbia hapa. Lengo letu, target kubwa ni ubingwa wa Afrika. Tulete hapa kombe la shirikisho. Target. Tuna target kubwa. Yanga kila sehemu sika tukuta. Kwa bingwa kacheza, sahau zimezidi. Kwa hiyo ili tuwafunge midomo hawa, tulete ubingwa wa Afrika hapa Tanzania. Na hii clip nataka Mo aione. Tuna shida ubingwa wa Afrika.
na inawezekana unavyoona kwa Simba yake.
Kwa nini ishindikane vipi? Kwenye kundi si ndio top. Kwenye kundi letu si ndio top. Yaani si ndio tuna CV kubwa kwenye kundi. Simba kwa ya saba Afrika haijabahatishwa. Watu wamepiga mahesabu, arrangement, watu wamepiga statistical zile data, watu wamefikiria, wameona Simba hii ya saba. Kuna vitu vingi tumejieleza sisi katika huu mpira, si ndio? Inafika wakati tuheshimu mpira. Inafika wakati tuheshimu nini? Mpira. Hii elimu na hapa Yanga, hii elimu na hapa Yanga, hasa Ally Kamwe. Ally Kamwe atakuwa uheshimu mpira. Sio tu nakurupuka asubuhi, oh tuame uwanja. Oh sisi kocha afanye nini? Tuheshimu mpira, tukubaliane na matokeo. Yanga nyinyi mmeshuka kiwango. Kama mmeshuka kiwango, tafuteni alternative nyingine, sio kocha.
Kocha anahusiana nini? Mtoto wa kocha watu, babu pala watu. Babu pala anakosa gani? Unamtoa kocha aliyoshinda mechi 10, kashinda 8, kafungwa 2. Unamleta kocha mechi 6 kafungwa mechi 4, kasare 2. Wewe unajua mpira kweli? Yaani unamleta kocha mechi 6 kafungwa mechi 4 mfululizo. Mechi 2 katoa sare. Unamleta eti kocha. Klabu kubwa kama Yanga, huu msimu upo hatutaki lawama.
Shukrani sana madam.
Nashukuru.
Unasikia?